Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema shughuli za kundi la Hamas zitapigwa marufuku nchini humo kufuatia shambulio lisilo na kifani la kundi hilo dhidi ya Israel. Scholz amesema pia katika hotuba yake mbele ya bunge leo hii kwamba mtandao wa mshikamano wa Palestina ujulikanao kama Samidoun utapigwa marufuku. Hamas tayari imeorodheshwa kama kundi la kigaidi na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya ambayo Ujerumani ni mwanachama wake. Sylvia Mwehozi na taarifa kamili.
Kauli ya Scholz kuhusu jumuiya ya Samidoun inatokana na hatua ya wafuasi wake kuonekana wakishangilia kwa kugawa peremende katika wilaya ya Neukölln ya Berlini baada ya Israel kushambuliwa Jumamosi iliyopita. Akizungumza kwa msisitizo, kansela huyo wa Ujerumani ametaka kitendo hicho kipuuzwe, akisema sio cha kiutu na kinapingana na maadili yote ya kitaifa. Amesema Ujerumani kama taifa hawakubaliani na vitendo vya chuki, uchochezi wala chuki dhidi ya Wayahudi. Aidha, amesema kwa ujumla shambulizi la Hamas litakuwa na athari kubwa katika mahusiano ya Ujerumani na Palestina, akisema misaada yote ya kimaendeleo kwa mamlaka ya Palestina itatathminiwa upya. Kigezo chao katika hilo kitakuwa kuhoji kama miradi ya Ujerumani katika eneo hilo inasaidia katika ustawi wa amani na kusaidia katika usalama wa Israeli. Scholz pia alimkosoa Mahmoud Abbas, kiongozi wa mamlaka ya Palestina ambayo inasimamia kwa sehemu fulani Ukingo wa Magharibi, na viongozi wengine wa Palestina kwa kutolaani kwa uwazi mauaji hayo yaliyofanywa na Hamas dhidi ya Waisraeli, akisema kimya chao ni cha fedhea. Aidha, pamoja na kutoa ahadi ya kuisaidia kijeshi Israel dhidi ya Hamas, Kansela Scholz amegusia tuhuma za kuhusishwa Iran kutoa msaada wake kwa Hamas katika shambulizi hilo la Jumamosi.
Wir haben bisher zwar keine handfesten Belege dafür, dass Iran diesen feigen Angriff der Hamas konkret und operativ unterstützt hat.
Hadi wakati huu hatuna ushahidi wa kina kwamba Iran imetoa usaidizi madhubuti na wa kiutendaji kwa shambulio hilo la uoga la Hamas.
Aber uns allen ist klar, ohne iranische Unterstützung über die
Lakini ni wazi kwetu sote kwamba bila uungwaji mkono wa Iran katika miaka michache iliyopita, Hamas isingeweza kufanya shambulizi hilo lisilo na kifani katika ardhi ya Israel.
letzten Jahre wäre die Hamas zu diesem präzedenzlosen Angriff auf israelisches Territorium nicht fähig gewesen.
Katika hotuba yake hiyo ya bungeni leo pia ameonya kuwa kwa mazingira yalivyo katika ukanda wa Gaza, mateso na ugumu wa maisha kwa raia vitaongezeka. Israel inafanya mashambulizi mfululizo dhidi ya eneo hilo la pwani ya Wapalestina na lenye idadi kubwa ya watu, huku ikizuia uingiaji wa chakula, mafuta na dawa na kusababisha onyo kali kuhusu hali mbaya inayowakabili raia wa Gaza. Hamas, kundi la wanamgambo linalotawala Gaza, lilifanya shambulizi kubwa la kushtukiza dhidi ya jamii za raia wa Israel siku ya Jumamosi. Israel ilijibu kwa mashambulizi ya anga yanayoendelea dhidi ya eneo hilo ambapo zaidi ya watu 1200 wameripotiwa kuuawa kutoka kila upande.